Hii ni Hot News na leo katika Entertainment News tutaangazia moja kati ya interview aliyoifanya nguli na icon wa muziki wa Bongo Flava, nikimaanisha Naseeb Juma Abdul aka Diamond Plutnumz, na kuwaacha mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kwenye maswali mengi zaidi na hali ya kujiuliza maswali mengi sana. Stori hii yote inapatikana hapa Hot News na tutakusogezea wewe mtazamaji wetu wa thamani zaidi. Ila kabla hatujaendelea zaidi, na kusihi sana, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Hot News, tunakuomba ujiunge sasa kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Baada ya kufata hatua zote hizo mbili, utakuwa tayari umeshajiunga na familia yetu ya Hot News na utaendelea kupata habari zote za burudani kutoka kwetu Hot News. Back to the story ni kwamba inaonekana Diamond Plutnumz anaendelea kuliheshimisha jina lake na anaendelea kuhakikisha anaacha alama katika muziki wa Bongo Flava kutokana na namna ambavyo anaendelea kufanya mambo makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Na mambo haya ni mambo ambayo hata wasanii wengine wenye majina makubwa katika muziki wa Bongo Flava kama Alikiba na Harmonize hawakuyafanya na hawajayafanya. Bila shaka nitakuwa sahihi nikisema kuwa kwa sasa Diamond Plutnumz ndo msanii wa muziki wa Bongo Flava anayewakilisha vyema zaidi taifa la Tanzania katika nyanja za kimataifa kwa upande wa tasnia ya muziki. Diamond Plutnumz ndiye msanii wa muziki wa Bongo Flava anayeweza kusimama na kucompete na wasanii wakubwa kutoka hapa Afrika, mfano wasanii kutoka Nigeria na Afrika ya Kusini, yani South Africa, kwa kuwa Diamond Plutnumz alipambana ili kuhakikisha kuwa anajenga brand na jina lake katika tasnia ya muziki kupitia muziki wa Bongo Flava. Ni msanii mbunifu zaidi na anayejua vyema kabisa biashara ya muziki, na pengine hii inachangiwa na aina ya watu ambao wanafanya nao kazi, nikimaanisha management nzima pamoja na washauri wake wote katika masuala mazima ya muziki kwa ujumla. Vyanzo mbalimbali vinadai na vinasema kuwa Diamond Plutnumz ndiye msanii wa muziki wa Bongo Flava mwenye fanbase kubwa zaidi ndani na nje ya Tanzania, na ndiye msanii wa muziki wa Bongo Flava anayeingiza pesa nyingi zaidi kupitia kazi zake za kimuziki na kupitia makampuni mbalimbali anayofanya nayo kazi. Ndiye msanii pekee wa muziki wa Bongo Flava aliyeshinda tuzo nyingi zaidi za ndani na za nje, ambazo mara nyingi ni vigumu zaidi kwa msanii kutoka hapa Tanzania kushinda kutokana na uwepo wa ushindani mkubwa zaidi katika tuzo hizo. Baadhi ya tuzo za nje alizoshinda Diamond Plutnumz ni pamoja na tuzo za MTV Africa, tuzo za MTV Ulaya, tuzo za Afrima ambapo alishinda mara 5, tuzo za muziki za Channel O ambapo alishinda mara 4 na tuzo zingine nyingi zaidi. Ni msanii pekee wa muziki wa Bongo Flava anayemiliki vitu vya thamani zaidi ikiwemo magari, nyumba za kifahari, na Diamond Plutnumz ndiye msanii wa muziki wa Bongo Flava anayemiliki record label kubwa zaidi hapa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, nikimaanisha WCB. Na pia Diamond Plutnumz anamiliki makampuni ya utangazaji yanayojulikana kwa jina la Wasafi Media, ikijumuisha Wasafi TV na Wasafi FM. Kwa hakika kwenye hili Diamond Plutnumz amewapiga KO wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava na amewaacha mbali zaidi kwa ubunifu wa kiuwekezaji. Pia Diamond Plutnumz ndiye msanii wa muziki wa Bongo Flava mwenye wafuasi wengi zaidi katika social media mbalimbali, na ndiye msanii wa muziki wa Bongo Flava mwenye mashabiki wengi zaidi kuliko wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava. Ni msanii aliyejaliwa kuwa na nyota ya kukubalika na wengi katika masuala mazima ya muziki kutokana na style ya uimbaji na namna alivyojaliwa kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kumiliki jukwaa wakati akitumbuiza. Wapo watu wanaodai kuwa nyakati za Diamond Plutnumz kutrend ama kuvuma zinakaribia kufika ukingoni, yaani mwisho mwisho, kutokana na namna ambavyo msanii huyu ameanza kupoteza mvuto na kuonekana kuwa wa kawaida machoni pa watu. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Diamond Plutnumz sehemu yoyote hapo mahali popote atangazapo show, basi watu wanafurika na kwenye show zinajaa na show zinakuwa na watu wengi zaidi, na hili ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi zaidi, kwa sababu wakati wao wakiamini kuwa amepoteza mvuto, basi Diamond Plutnumz ndo kwanza anakuwa wa moto zaidi. Na kama kuna kitu ambacho Diamond Plutnumz amejaliwa kukitumia ni Diamond Plutnumz anajua kucheza na saikolojia ya mashabiki, na kama ni kutumia akili katika biashara ya muziki, basi Diamond Plutnumz ndiye msanii wa muziki wa Bongo Flava anayetumia akili kwa kiwango cha juu zaidi kabisa, kutokana na jinsi ambavyo msanii huyu anajua kucheza na saikolojia ya mashabiki na muziki na anawapa ule muziki ambao mashabiki wanaupenda. Nikukumbushe tena, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Hot News, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi meusi yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Hot News, the best media.